Ndio ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Vincent Sekei katika kipindi chako cha hashtag simu yangu on YouTube, ambao hapa tunaanzisha mpangilio mpya wa video ambao tutakuwa tunaongelea siri au vitu usivyovijua kuhusu kampuni yako kipenzi, ambao leo bila kupoteza muda tutakuwa tunaongelea kampuni ya simu iitwayo Tecno Mobile. Tecno ikishatoa simu mpya, kwa mfano Tecno C9 ikishatoka inaingia madukani. Ikishaingia madukani inakuwa inauzwa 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 kwenye yale maduka official ya Tecno, na watu wengine binafsi wananunua, wanakuwa wanasambaza, zinakuwa zinauzwa. Lakini baada ya ule muda uliokubaliwa katika kampuni ya Tecno, zile bidhaa zinafungiwa kwamba zinaacha kutengenezwa. Kwa mfano sasa hivi ukienda kwenye duka halisi la Tecno huwezi ukanunua Tecno C9. Hii ni mwaka 2017 Disemba, Tecno C9 upate. Na sio muda C10 zitafungwa ikitoka mashine nyingine. Na hata Boom J8 na sasa hivi zimefungwa, hazitoki, lakini utazikuta madukani, lakini sio kwa wale maduka original ya Tecno. Kitu cha pili usichokijua ni Recharge King, ambayo hii ni app ambayo inakuja kwenye simu za Tecno. Nilijaribu kudownload kwenye LG yangu ikaniambia not compatible, haiendani na hii mashine. Kwa Recharge King ni app ambayo inakuwezesha kupiga picha vocha, alafu vocha inajiload yenyewe, inapiga kabisa nyota 104 inaongeza, inapiga, wewe unaambiwa tu vocha ishaingia. Wewe kazi yako ni kushika kamera yako pale na kuipiga picha vocha. That is the Recharge King. Sio kitu kikubwa sana, lakini watu wachache walikuwa hawakijui. Kwa hiyo app yenyewe inakuja inaitwa Recharge King. Mara nyingi inakuja na simu ikiwa mpya. Hizi za kununua, za kudownload baada ya simu kuja, siamini sana na huwaga inasumbuaga, inakwambiaga searching for update. Ilinitesa sana, nilijaribu kwenye simu kama tatu hivi. Inakuandikia tu searching for update, lakini app haiji kufanya kazi. Hiyo ni Recharge King. Kitu cha tatu, Lite. Kwa hiyo mimi hapa na wenzangu wengi tulijua kwamba ukikuta simu inaitwa Tecno Lite ni kwamba wameweka swaga, lakini wanamaanisha LTE, yani Tecno 4G. Kumbe si hivyo. Tecno Lite inamaanisha light kama ilivyo, yani nyepesi. Kwa hiyo inamaanisha hii simu ina uwezo mdogo zaidi kuliko ile simu ya kwanza. Mfano Tecno W5 na Tecno W5 Lite. Tecno W5 ina 4G na ina fingerprint. Tecno W5 Lite haina 4G, haina fingerprint. Hizo ndo tofauti mbili za kimfano. Lite inakuwa imepunguziwa uwezo. Cha nne ambacho ni kati ya vitu vikubwa sana kuhusu hiki kitu ni historia ya Tecno yenyewe ambayo watu wengi hawaijui. Kwa Tecno kama Tecno ni simu ya Mchina au ni kampuni ya Mchina, na naomba kuweka onyo, Mchina haimaanishi feki. Mchina anamaanisha kampuni ya China, yani Chinese company, imetengenezwa na Wachina. Ilianzishwa mwaka 2006 kwa ajili ya kusambaza teknolojia na simu na vitu kama hivyo kwa ajili ya nanilii, kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya sehemu kadhaa za Asia. Lakini baada ya muda mpaka kufikia 2008, baada ya kubadilisha jina na vitu kama hivyo, wakakata mauzo kutoka mabara mengine, ikabaki Afrika tu. Wakasema soko lao lio Afrika. Kwa hiyo wakawa serious kusambaza bidhaa Afrika. Na ndio maana nchi nyingine hukuti Tecno. Hawakuwa na nia ya kuuza hiyo vitu huko nchi nyingine, na walikatisha masoko kule. Na mtu mmoja aliniambia mbona Tecno China hamna? Inatengenezwa China, lakini China haziuzwi, zinakuja kuletwa Afrika tu. Sema kwa taarifa nilizosikia nyepesi nyepesi ni kwamba soko linapanuliwa, inawezekana kwenda Southern Asia ambapo watakuwa wanasambaza tena hizi simu za Tecno. Sema hizo ni drama tu, sina uhakika kuhusu hizo. Kwa baada ya kusema hivi vitu vinne vikubwa usipovijua kuhusu Tecno, napenda kumalizia na cha tano, ambacho hiki cha tano ni wewe mtazamaji wangu ujiulize swali na ujijibu. Kwa hiyo kwenye cha tano tutakuwa tunaongelea sifa au ubora wa Tecno. Kwa hiyo mimi napenda kuuliza swali kwamba ukichukua Tecno yenye 4GB, yenye 2GB RAM, yenye 8 megapixel kamera ya nyuma, ina 2 megapixel kamera mbele, lakini ukachukua simu yenye sifa hizo hizo lakini ya kampuni kama Samsung, bei zinatofautiana sana. Ya Samsung unaweza ukaikuta inauzwa 300,000, 400,000, 500,000, Lakini simu hiyo hiyo kwa Tecno inauzwa 200,000, 250,000, 300,000. Kwa nini? Kwa hili ni swali ambalo wewe mtazamaji wangu napenda ukajiulize, na kama una majibu comment hapo chini ili tuweze kujua wote zaidi kwa nini Tecno inafanya hivi. Ulikuwa na mimi Vincent K katika kipindi cha simu yangu. Naomba ujiandae katika video nyingine zaidi ambazo nitakuletea, uje uziangalie, uzishambue kiundani, ufuatilie zaidi, uende hapo chini usubscribe, uingie Instagram search simu yangu 001, ufollow pia, turn on post notification ili kila nikipost kitu ushtuliwe, upate data zaidi. Disemba hii 2017 nataka nikuletee mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, tujifunze, tufurahi, tuzoee. Yeah, this is Vincent K.